Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema mwenye kutaka kufa Madina, basi na aombe afe Madina. Katika miji ile mitakatifu ukifa kule na ibada juu imekubaliwa, maana yake tunakuhesabu wewe, dhanna zetu ni mtu wa peponi moja kwa moja. Na kwa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kufanya ibada ya hija ikakamilika hana jaza isipokuwa pepo. Kwa hiyo kuna watu wanakwenda kule wanaondoka, hawarudi, wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tujiandae kuandika wasia, nani ananidai, nani ninamdai. Na haya si kwa ajili ya ibada ya hija tu, haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yetu. Tujitahidi kujifunza au kuwa na kawaida ya kuandika kile ambacho tulichokuwa tumekopeshana. Tuna madeni, ndo maisha ya dunia. Maisha ya dunia, huyu kamwazima huyu, huyu kamwazima yule, tunakopa. Sasa tuandike huyu kanikopa kiasi kadha na huyu nimemkopesha kiasi kadha. Sasa yote haya yanakuja baada ya wewe kuondoka, itakuja urahisi, utawapa urahisi wale warithi wako ambao watakuwa wanakulipia pengine madeni yako. Na ukifa na deni, mtihani mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mpaka lilipwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikataa kumswalia mtu kwa sababu ya deni, mpaka pale mmoja akaja akamdhamini, mimi nitamlipia hili deni. Mtume akamswalia. Siku ya pili anauliza Mtume, bado bado, mpaka akaambiwa tayari shamlipia. Akasema sasa hivi ndo katulia, sasa hivi ndo anapata amani. Kwa hiyo utakapokufa na deni, maana yake kwamba kuna uzito fulani unaupata katika kaburi mpaka lile deni lilipwe. Kwa hiyo kama hujaandika, hajajitokeza mtu, maana yake tayari unajitia katika uzito. Kwa hiyo tuwe na kawaida hizo za kuandika wasia, madeni yetu tumeazimana, huyu ananidai, huyu hanidai, huyu namdai mimi. Vile vile kuorozesha haki za watu, kuorozesha haki za watu. Yote haya ni katika kuandika huo wasia. Lakini ya tatu, tunatakiwa kila ambaye tulioweka nia, tulokusudia kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya hija, basi tutubie, tuweke toba ya kweli, kwamba tunaanza kutubia hapa kabla ya kufika kule. Nimemkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Ninapomkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, namkusudia anisafishe katika madhambi yangu. Ukenda kule alhaji mabrur, imekubaliwa, unarudi katika mji wako hali ya kuwa msafi. Sasa uanze sasa hivi, maana yake utie nia kwamba mimi naacha yale makosa yote ambayo nilikuwa ninayafanya. Pengine kuna vipindi vya swala vilikuwa vinanipita, nianze kujirekebisha kabisa. Pengine kuna swala za usiku ambazo nilikuwa siwezi kuziswali, tuanze mazoezi kabisa ya kuswali. Na mambo mengine mengi tuyakusudie katika kutubia, kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya nne, arejeshe vitu ambavyo kawadhulumu watu, ikiwa ni mali na kama kuwavunjia watu heshima. Kama kuna vitu ambavyo unavijua umemdhulumu mwenzako na unao uwezo wa kurejesha, basi bora uvirejeshe. Ujiandae kuvirejesha ili Mwenyezi Mungu akuvue na lile baya Ambalo la dhulma akuvue nalo, lakini pia pengine huna cha kurejesha, basi mfate yule ambaye ulikuwa umemdhulumu, mfate, muombe msamaha, mwambie kitu fulani nimekufanyia, mtake msamaha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe. Kwa hiyo tujiandae vile vile kurejesha vitu kama hivyo vya kudhulumu. Mwenyezi Mungu atuondoe katika waja wenye kufanya dhulma. Lakini ya tano na ya mwisho, basi achague kwa ajili ya safari yake hii chumo lililokuwa zuri la halali, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mzuri. Kwa hiyo hatokubali isipokuwa vilivyo vizuri. Tunapochuma harakati zetu hizi za maisha, tunakwenda tunafanya biashara na watu, yote haya tuyazingatie. Tunafanya katika hali ya uhalali, ya usahihi. Kama kuna sehemu yoyote ambayo tunafanya au tunapata chumo lilokuwa si la halali, basi tuliache. Tuanze kuliacha hapa kabisa. Tukifika huko tunatubia. Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye ni mwingi wa kusamehe, anatusamehe. Haya ndio yalikuwa baadhi ya adabu ambazo mtunzi ameziweka kwa ajili ya mtu ambaye anataka au amekusudia kufanya ibada ya hija. Nimejaribu kugusia kidogo katika haya maandalizi ya hija kwa kiafya. Naomba niachie ukumbi kwa shekhe wetu Ustadh Nasir. Ustadh Nasir, karibu.